Kitabu ili iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua.
Amina.
Betri inafanya kazi. Naenda kwanza betri.
Uthibitisho. Mungu anamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu ili iwe ukumbusho, ili iwe ukumbusho masikioni mwa wanadamu.
Basi tutaweka baadaye. Weka tu isitupungukie. Tumia alafu hii itakuwa akiba.
Kwa hiyo kwa aya hii inathibitisha wazi kwamba hakika Biblia ni mwongozo wa Mungu na ni maneno ambayo Mungu aliyanena na akaagiza yaandikwe kwenye vitabu. Nisomee Isaya sura ya 40 mstari wa 8. Isaya
Isaya 48.
inasema nini?
Isaya 48. Isaya 48. Nasoma katika jina la Bwana. Majani yakauka,
Majani yakauka, yakanyauka, hatua ya mwisho.
ua lanyauka, bali neno.
Unajua mara nyingi hilo swali litakuwepo. Yeremia 8:8. Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8.
Maana ukigusa Yeremia 8:8 umegusa mioyo ya Waislamu. Sio wanatabasamu, unaona hii. Unaona? Hebu tusomee Yeremia 8:8 tuiangalie.
Yeremia 8:8. Mwasemaje sisi tuna akili,
Mwasemaje? Sisi tunayo akili
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Wenye hekima wametahayari, wamefadhaika na kushikwa. Tazama, wamelikataa neno la Bwana. Wana akili gani ndani yao?
Asante sana. Andiko hili mara zote ndugu zetu Waislamu wanapo kwenye mihadhara yao, hata ukimwamsha Muislamu amelala, bwana, vipi Biblia anakuambia Yeremia 8:8. Hebu rudia pale unapoishia, soma hapo mpaka pale unapoishia tu.
Yeremia 8:8. Mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Asante sana. Wakifika hapo wanakuambia bwana, sisi hatuwezi kuiamini Biblia kwa sababu tayari Biblia imesema kwenye Yeremia 8:8 kwamba tazama, kalamu ya uandishi, kalamu ya uongo ya uandishi imefanya torati kuwa uongo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuiamini Biblia. Hebu sasa tufafanue andiko hilo lilikuwa na maana gani? Anza mstari wa 6.
Yeremia 8:6. Nalisikiliza nikasikia,
Nalisikiliza nikasikia.
lakini walisema yasiyo sawa.
Asante sana. Nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa.
Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema, nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe, kama farasi aendavyo kasi vitani. Naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa. Na ua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
Mstari wa 8.
Mwasemaje sisi tuna akili, na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Asante. Mungu ananena kwa kinywa cha nabii Yeremia, anawaeleza wana wa Israeli, na nimesikiliza, lakini sikupata mtu yeyote ambaye anayesema ukweli. Wana wa Israeli walikengeuka, waliacha maagizo ya Mungu, wakaenda kinyume na maagizo ya Mungu, wakaenda kinyume na torati ya Mungu, wakawa wanafanya mambo ya kwao. Ndipo Mungu anapowaambia hamtaki kusikiza wala kushika maagizo yangu, kila mmoja anafanya yake yeye mwenyewe. Halafu huku nyinyi mnasema mmeishika torati ya Bwana na huku mnaihalifu. Ndivyo Yeremia anavyowaeleza wana wa Israeli. Torati ya Bwana inasema nini? Kutoka 4:22. Kutoka 4:22.
Kutoka 4:22.
Kutoka 4:22.
Kutoka 4:22.
Bado dakika 7.
4:22. Na umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Asante. Hicho ni kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22. Anasema Israeli ni mwanangu mimi. Kwa hiyo neno mwanangu alianza kulitumia Mungu kabla hata Bwana Yesu mwenyewe hajaacha utukufu wake, alianza kutamka ya kwamba Israeli ni mwanangu mimi. Kwa hiyo Mungu ndiye anaanza kusema kwamba hakika sisi ni wanaye. Hebu tuangalie Zaburi 2:7 inakuja inasema nini?
Nimepata pachukulia.
Zaburi 2:7. Zaburi 2:7. Zaburi 2:7. Zaburi 2:7. Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiyo mwanangu mimi leo nimekuzaa.
Asante. Ndiyo mwanangu leo nimekuzaa. Mwanangu leo nimekuzaa. Hii ni Zaburi. Hiki ni kitabu cha Zaburi. Mungu bado anasisitiza kumwita mwanadamu kama mwanaye. Sasa nini wana wa Israeli walikifanya? Yohana 19:7.
Yohana 19:7.
19:7.
19:7 Yohana 19:7 Yohana. Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Nipigia huo mtandao huo automatic.
Hao ni Wayahudi hao. Yaani neno lile la nabii Yeremia linatimia. Kama kitabu cha Kutoka kilishasema, Mungu alisema hakika Israeli ni mwanangu mimi. Leo Wayahudi wanamkamata Yesu, wanamwambia hakika wewe lazima uuawe kwa sababu wewe wajifanya kuwa mwana wa Mungu. Ina maana ya kwamba ile Torati ya Bwana wanaikataa. Hebu tuangalie ni kitabu gani kinachokataa Torati ya Mungu. Qurani 9:30 tuangalie.
Sogeza hapo katikati ili tu.
Qurani 9:30.
Ndio namwambia chukulie hapo. Chukulia moja kwa moja.
Qurani 9:30 nasoma kama ilivyoandikwa. 9:30 Qur'an. Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo wayasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize. Wanageuzwa namna gani hawa?
Unaona maneno hayo?
Sawa.
Hiyo ni Qur'ani.
Hapo kwenye watu wake.
Inasema Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Wayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Wanageuza namna gani hawa? Kata ula, yaani wakate vichwa kwa sababu ya kusema eti Yesu ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu, wakati Mungu aliye hai anasema kwenye Kutoka 4:22 anasema Israeli ni mwanangu mimi.
Jana ilikuwa
Ni nani ambaye anayekataa Torati ya Bwana kama si Korani? Ni nani ambaye inakana? Na ndio maana pale Yeremia anasema, wasemaje? Torati ya Bwana mnayo. Na Waislamu wanasema hakika wanaiamini Torati, wakati Torati inasema Israeli ni mwanangu mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ushahidi huu, nazo dakika zingine 10 za kusummarize, tunathibitisha wazi ya kwamba hakika kitabu cha Biblia ni kitabu ambacho chenye maneno ya Mungu aliye hai. Hebu malizia na Qur'ani sura ile 29 aya 46 iliyofasiriwa na Baruani.
Wala msijadiliane na watu wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Na semeni, tumeamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake.
47 47.
Hapo nilikuwa nimefunika.
Tufunikaje haraka?
26, 29, 47.
947. Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'an, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia wataiamini Qur'an, na miongoni mwa hawa washirikina wapo watakaoiamini, na hawazikatai ishara zetu isipokuwa makafiri.
Asante sana. Hiyo ni Qur'ani inasema wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Kitabu cha Biblia ina maana ya kwamba Biblia ilikuwepo kabla hata Qur'ani. Mtume Muhammad alipokuja alikuta Biblia, alikuta Biblia. Torati ni neno la Kiebrania lenye maana ya sheria, na Zaburi ni neno la Kiebrania lenye maana ya nyimbo na tenzi. Yaani ukisema Zaburi maana yake unaweza kusema ni nyimbo. Ukisema Injili ni neno la Kiyunani au Kigiriki lenye maana ya habari njema. Habari njema zenyewe ni kuzaliwa kwa Mkombozi, kufa kwake na kufufuka kwake na kupaa kwake. Hizo ndizo zinazoitwa habari njema, kwa Kiyunani Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa ushahidi huu hakika hata Qur'ani inasema kuna Torati, kuna Injili, kuna Zaburi. Hapo uthibitisho wazi ya kusema kwamba hakika Biblia ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Muda umekwisha. Hiyo ndiyo mada yetu upande wetu sisi wa Kristo tumeipokea, na kama mwenyekiti sina neno la kuongeza. Mwenyekiti mwenza, hiyo ndiyo mada yetu.
Naam. Haya, wasikilizaji wameisikia. Na kama tulivyosema mwanzo kwamba mada ya leo ni kuzungumzia kitabu kipi cha Mungu wa kweli, Biblia au Qur'ani? Kipi kitabu cha Mungu wa kweli? Mada imewasilishwa kwa dakika 25. Kwa hivyo kwa kila aliyekuwa makini atakuwa amesikia kilichozungumzwa. Sasa ni wakati wetu sisi, lakini nikiangalia saa ni saa 10 na dakika 19. Kwa hivyo muda huu ni vyema tukautumia kwa kuswali. Baada ya kumaliza kuswali, tutaingia moja kwa moja kwa upande wa pili sasa tusikie wanasemaje juu ya hoja zilizowasilishwa. Kwa hiyo inshallah, naomba itolewe adhana.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah.
Isitikisike, halafu kwa nini ikatikisika? Matetemeko ya ardhi yanatokea kila siku, lakini kauli ya Mungu inasema niliumba nchi isitikisike milele. Kwa nini inatetemeka? Kwa hiyo kauli hii inaonekana kuna mpishano mkubwa kabisa. Na vile vile imesema Bwana Mungu si mtu aseme uongo. Yeremia 4:10.
Kitabu cha Yeremia aya ya 4 sura ya 10 inasema, nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu.
4. Sikiliza hiyo aya. Hawa ndio wanasema Mungu wa Kristo ni wa kweli. Aya inasema Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hao Yerusalemu, maana uliwaambia Israeli hakutotokea vita, lakini upanga umeingia. Tizama, aya inasema Mungu si muongo, lakini Yeremia kwa kauli yake anasema Bwana Mungu umewadanganya watu, sasa tusaidieni. Hivi kweli Mungu anaweza kadanganya? Maana wewe unasema Mungu wa Kristo ni Mungu wa kweli, lakini Biblia inasema Mungu amedanganya. Sasa ndio tusaidie. Haya maneno kweli Mungu kadanganya au waandishi ndio Biblia imechafuliwa? Hapa mtakuja mtusaidie tu vizuri. Sasa Mungu anaweza kuwa muongo hata siku moja. Hii ni namna Mungu alivyochafuliwa kwa uchache, kwa sababu dakika zenyewe ni chache, lakini mkitaka nyingi, ziko aya nyingi sana za namna namna. Mungu anacheka, Mungu ananyoa nywele zote zima, lakini kwa sababu tumepatana tutoe aya za kawaida, basi zile zingine kali kali naziacha pending. Sasa tunakwenda kwa manabii. Manabii wametukanwa kwa kiasi chake. 9:20 Mwanzo.
Aya Mwanzo 9 aya ya 20 inasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake,
Ndio. Katika Uislamu Nuhu ni mtume, nabii mkubwa kabisa, anaheshimika katika Uislamu, lakini Biblia inasema Nuhu alikunywa divai akalewa akalala uchi. Tizama namna alivyomdhalilisha nabii wa Mungu. Hivi nabii wa Mungu kama Nuhu anaweza akalewa mpaka akajisahau akalala uchi? Hii kwa kweli sisi Waislamu hatukubaliani nalo. Ndio maana tunasema Biblia imetiwa na mikono. Haiwezekani nabii wa Mungu akalewa chakali alafu akakaa uchi. Hii ni jambo la aibu kabisa kwa kumdhalilisha mtume wa Mungu.
ambaye habari zake maalum hatuna.
Unaona, kumbe ile injili sahihi ya Mathayo ya Kiaramu hawakuipata wenzetu, na hii iliandikwa kwa Kiyunani, kwa Kigiriki, nayo habari zake aliandika hawamjui. Sasa ukipokea barua inayotoka kwa mtu usiyemjua, hapo sasa nenda kwenye shuka chini kabisa, imeandikwa mwaka gani?
Inasemekana kwamba injili hiyo iliandikwa katika miaka ya 70 na 80 hivi baada ya kuzaliwa Kristo.
Unaona, kumbe injili hii ya Mathayo mlionayo sasa hivi inasemekana, ina maana bado hakuna uhakika, imeandikwa mwaka wa 70 au 80 baada ya Yesu kuondoka. Angalia, kumbe injili ya Mathayo Yesu hiyo mlionao sasa hivi, Yesu wakati inaandikwa alikuwa hayupo. Ina maana kama ilikosewa lazima hakuna atakuja kusahihisha. Hii tunakuwa chini wenyewe. Nenda kwenye injili ya Marko, malizia.
Ngoja nimalizia kaka kipengele. Iliandikwa kwa ajili ya jumuiya za Kikristo zilizokuwa Syria na Palestina. Huenda iliandikwa Antiokia.
Unaona, bado wanasema kwamba huenda iliandikwa Antiokia, lakini iliandikwa maalum kwa ajili ya Syria na Palestina, sio huko Tanzania. Sasa imefikaje Tanzania? Endelea kwenye injili ya Marko.
Tangu zamani mapokeo yasimulia ya kwamba injili hii imeandikwa na Marko mwenyeji wa Yerusalemu.
Injili ya Marko, Marko ambaye sio mwanafunzi wa Yesu, naye kaandika injili yake. Imekuwaje?
Ndiye aliyewasindikiza Paulo na Barnaba katika safari yao ya kwanza. Isipokuwa walipoelekea nchi ya Asia ndogo, Marko akawaacha na kuamua kurudi nyumbani Yerusalemu. Kufuatana na hayo, Paulo hakukubali kumshirikisha tena katika safari zake. Lakini baadaye wakapatana tena na tunamkuta Marko huko Roma, Paulo atakapokuwa kifungoni. Katika barua yake ya kwanza, Petro anashuhudia kwamba mwanangu yu pamoja naye. Huenda injili ya Marko hufuata mawaidha ya mafundisho ya Petro.
So hapo hapo inasema huenda injili ya Marko inafuata mawaidha ya Petro, sio ya Yesu. Leo unamkuta mtu anang'ang'ania Marko. Marko sio mafundisho ya Yesu, huenda ilikuwa ni mawaidha ya Petro, huenda, bado hakuna uhakika. Kwa hiyo wenzetu bado umeshika kitu cha huenda, bado hamna uhakika. Nenda kwenye injili ya Luka.
Naam, inasema Kadri ya mapokeo ya zamani, Injili hii ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia, akawa daktari. Alikuwa mpagani.
Hapo hapo kwanza. Huyu mwandishi wa kitabu cha Luka ni Luka mwenyewe. Tena alikuwa mpagani. Yaani Injili iliandikwa na mpagani, halafu watumia watu wa dini. Mtihani mkubwa kabisa huo. Endelea.
Au kwa asili au mazingira ya Kigiriki, si Myahudi kama walivyokuwa kina Mathayo, Luka na Yohane. Yaonekana kwamba Luka alimsindikiza Paulo katika safari yake ya pili na ya tatu. Na Luka ni mtaalamu wa utungaji na kwa kawaida lugha yake ni bora zaidi kuliko ya wenzake.
Endelea. Kwa hiyo kumbe Luka inafahamika kwamba kweli alikuwa mpagani, wakamruhusu kuandika kwa sababu ni mtaalamu wa utungaji. Ndio maana ukisoma katika Luka 1:1, kwa kuwa watu wengi wametia mikono yao kutunga kwa taratibu, mimi nami nimeona kujitafutia usahihi. Kwa hiyo bado naye anakubali kwamba alitunga. Jamani, maneno
Dakika 1.5, bado dakika 1.5.
bado dakika 1.5 eh? Haya, kabla dakika 1.5 natoa haya ya mwisho. Tutakuja kutoa historia ya Injili ya Yohana iliandikwa mwaka gani. Nenda Wakorintho wa kwanza 1:25. Sikiliza habari zingine Mungu namna alivyotukana ndani ya Biblia. Wakorintho wa kwanza 1:25, nenda spidi.
Wakorintho wa kwanza 1:25 kwa wale wanaoandika inasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Haya, hapo hapo jamani. Hapo watu wote tuna akili. Haya anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Hivi yuko mwanadamu anayekubali Mungu ana upumbavu? Ukisoma katika Mhubiri 7:25-27 inasema upumbavu maana yake ni wenda wazimu. Hivi yuko mwanadamu anayekubali Mungu ana wenda wazimu hata kidogo? Lakini wenzetu ndio kitabu kitakachowapeleka katika uzima wa milele, huku mnasema Mungu ni mpumbavu. Haya, mje mtusaidie vizuri. Kama kweli Mungu ni mpumbavu, jamani, hii kwa kweli sisi hatuwezi kuwaingilia sana kwa sababu huenda mnajua mpumbavu kivipi. Nafikiri dakika zangu nisimalize sana. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu tukae kimya tupate utulivu, na Wakristo vile vile mkae kimya mpate utulivu, ili maneno yaliyozungumzwa huku na haya yaliyopita hapa mfahamu, mia challenge vizuri, kisha mkayafanyie kazi. Nadhani mwenyekiti mwenza hapa mwenzangu, tafadhali, umesikia mada na bila kupoteza muda naomba uingie moja kwa moja. Nadhani kipindi utakijua wewe. Karibu sana.
Asante. Mada tumesikia kutoka upande wa pili. Kwa wale waliochelewa, mada ya leo, Qurani na Biblia ni kipi kitabu cha maneno ya Mungu aliye hai wa kweli? Tumesikia upande wa pili dakika 25 na upande wa kwanza tulishafundisha. Sasa bado zile dakika 10 10 za kusummarize. Upande wetu dakika 10 anakwenda kusummarize Ernest. Wakati akienda kusummarize, Karenga Isa, naomba uheshimu meza tafadhali.
Wakristo, Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepata ili kwamba niweze kufanya muhtasari katika kile ambacho mwalimu wetu amekifundisha hapa. Somo lililopo hewani leo ni somo lenye kichwa cha habari, kati ya Biblia na Qur'ani ni kitabu gani kilichokosewa au ni kitabu gani cha Mwenyezi Mungu? Asante. Lakini mimi kilichonisikitisha ni kitu kimoja. Siku zote ndugu zetu Waislamu wanafanya mihadhara hapa Mwanza, sehemu mbalimbali. Ukienda kwenye meza yao utakuta vitabu viwili, Qur'ani na Biblia. Lakini kitabu hicho ambacho wanakitumia kila siku kuwaonya Waislamu, wanakitumia kila siku, hicho ndicho leo mwalimu wao anasimama anasema kimekosewa. Sasa kama kimekosewa, huwa mnagusa cha nini? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Alitoa andiko moja zuri sana, 48 Isaya. 48 Isaya.
Alafu naomba utulivu kwa sababu alipokuwa hapo mwalimu wenu mlinyamaza kimya. Sasa mtakuwa mjanitendea haki kwa sababu hapo imeonekana akisimama Ernest.
Haya, tulia basi. Enesi, wewe fungua haya huko. Waislamu tunaomba utulivu. Alipokuwepo hata mimi nilikuwa nafundisha hapo, mlitulia kimya. Karenga amefundisha hapo, mmetulia kimya. Na upande wa dakika zetu 10 akisimama, naomba mtulie kimya. Ndio makubaliano yetu jamani. Tumesema maamuzi ni nyumbani, sio hapa. Haya.
Haya, 48 Isaya.
48 Isaya.
Naam.
Majani yakauka, ua la nyauka,
Sikiliza, ua litanyauka,
bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
lakini neno la Mungu wetu hilo litasimama milele. Hata wangesimama watu wakasema oh, kimekosewa, neno la Mungu linabaki pale pale, na ndio maana tunaendelea kulitumia. Hakuna wasiwasi katika hilo. Lakini kama hiyo haitoshi, unajua mimi nilikuwa pale nikawa nacheka. Kilichokuwa kinanichekesha unajua ni kitu kimoja. Unajua Biblia huwa haisomwi kama unavyosoma gazeti. Yaani siku zote Biblia ina kanuni zake, na ukiiparamia Biblia basi utajikuta unaenda kumtukana Mungu pasipo kujua. Kwa nini nasema hivyo? Petro wa pili 3:15.
Petro wa pili 3:15.
Naam.
Petro wa pili 3:15.
3:15. Twende haraka.
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama na vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo.
Ehe. Ndio. Ehe.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewana nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu,
Ehe. Subiri. Biblia inasema kwenye Biblia watu wanasoma. Ukikutana na watu ambao hawana elimu, ukiwakuta wanasoma Biblia wanafanya nini?
wasio imara
Wasio imara, watu wanakuwa elimu hawana, alafu pili sio imara, twende.
huyapotoa kama vile wanavyoyapotoavyo na maandiko mengine.
Yaani kazi yao ni kuanza kupotosha. Anachukua andiko hajalielewa lina maana gani, anakurupuka, oh liko hivi, oh liko hivi. Biblia ina taratibu za kuisoma, standard. Hicho ndicho ambacho tunakizungumza. Lakini hiyo kama haitoshi, kuna pointi moja imetoka hapa imenichekesha sana. Ndugu yangu anasema Biblia ilikuwa kwa lugha ya Kiarabu. Sasa akawa anashangaa kama ilikuwa hiyo lugha ya Kiarabu ilikuwaje ikafika Tanzania? Sasa anashindwa kushangaa, ili Korani ni ya Kiarabu, haya ilikujaje Tanzania? Yaani hilo linashindwa kutushangaza. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukashangaa, lakini uangalie na mazingira. Yaani wewe unataja hivi Israeli na Maka, mbali ni wapi? Mbali Maka. Sasa Korani imekanyaga kutoka Maka mpaka leo iko kwa Wasukuma hapa. Leo unashangaa Biblia kutoka hapa Israeli kuja hapa. Jamani, hebu tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Lakini sisi kama Wakristo hatuna wasiwasi. Unajua sisi kwa nini Qur'ani kweli Waislamu wanasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na mimi si wakatalii, si wanasema wao. Lakini na kitabu hapa. Hii kitabu kimeandikwa masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Muhammad Abdullah Al-Bey. Kimeandikwa hii kitabu. Ni kitabu vya Waislamu. Hii kitabu kuna maneno yako hapa, anasema hivi: Qur'ani mara nyingi imekubali rai za Umar. Naomba nitoe historia ya Umar. Huyu Umar bin Khattab alikuwa ni baba mkwe wake na Mtume Muhammad. Huyu mambo yote ambayo huyu baba mkwe alikuwa anayazungumza leo ndio Qur'ani. Hiki hapa kitabu. Kitabu hiki nakisoma hapa ukurasa wa 20. Ukurasa wa 20 kimeandikwa masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Kiko hapa kitabu. Na amesema kwamba mawazo mengi ya huyu Umar ndio ambayo Muhammad alikuwa anayachukua, alafu akienda anasema ni wai leo yamo kwenye Qur'ani. Kumbe Qur'ani karibu nusu ni mchango na mawazo ya baba mkwe wa Muhammad. Sasa hilo ndio nashangaa. Unajua hivi vitu wakati mwingine uwe na elimu navyo unavyoviingilia, kwa sababu vinginevyo, kwa kusema ukweli, mimi nawaeleza ukweli, itakuja kuwa shida baadaye, kwa sababu lazima mtu ukae ueleze ukweli. Mara hapo wanasema Biblia imekosea, mtaona toka kwenye maswali hapo wanaposoma wala kujibu, wanatoa majibu kwenye Biblia hiyo hiyo imekosewa, lakini wanasema fungua Luka. Sio, unaanza kushangaa, huyu kasema Biblia imekosewa, hapo wanasema fungua Luka.
Ukikaa nao bwana kwambia Biblia bwana hamna bwana, haifai bwana. Biblia haifai. Lakini nenda kwenye meza yake, muulize hivi Yesu alikuwa dini gani? Anakwambia Luka 4:16 aliingia kwenye sinagogi. Sasa tunashindwa kuelewa. Hamna msimamo. Mngekuwa na msimamo mle Biblia limetolewa kwenye lugha ya Kigiriki jinsi lilivyo.
29:47.
Wakristo tumsifu Yesu Kristo. Mwenyekiti mwenza, summarize yetu sisi dakika 10 tumemaliza. Sasa zamu yenu mwenyekiti, chukue.
Takbir! Takbir! Mtakiwe kupandisha juu. Hoja ya maana, hoja ya maana, tuwe na adabu katika kuuliza jambo letu. Kelele hazitusaidie. Mimi nafikiri mwenyekiti, upande wa huku tusubiri tu, tukisikia mahala huyu bwana akisema tumsifu Bwana Yesu, ndio tungezuia makofi na huku tukapata ukimya kwanza. Naona wewe unaona maana huko vile mpirani sasa.
Swala la makofi mwenyekiti mwenza ni baada ya kwa sababu Qur'an taratibu. Zaburi 47 inasema enyi watu wote pigeni makofi. Tulikubaliana hivyo kwamba huku makofi huku takbiri. Ila sasa tunachozungumza ni kwamba tunahitaji tu kwamba tunapozungumza pale hapo pawe na utulivu, ili wakishamaliza tutaelekezana kwamba majibu yakitoka ndipo shangwe zinatakiwa kote kote baada ya majibu kumaliza.
Ilikuwa na maana hii kwamba tutampa muda, ilikuwa na maana kwamba haya badala ya makofi limekuja na sauti hii, nayo sijui Zaburi inalisema ili humu ndani hayo makofi.
Sasa tukienda huko mwenyekiti mwenza, unajua Zaburi inasema mpigeni kelele za shangwe na makofi.
Sasa nafikiri tuendelee na tuendelea.
Haya, hizo tumezifuta. Tunaomba kijana, hebu sikiki, naomba usisikilize maneno ya kumeshaomba kina mama ameshatulia. Hebu nenda kwenye swali lako la nyongeza, tusipoteze muda.
Swali langu la nyongeza, 85:21 Qur'an imesema Qur'ani tukufu. Juu ya kava la Qur'ani imeandikwa Qur'ani takatifu. Swali la msingi liko pale pale. Kwa kuwa Allah alimteremshia Muhammad Qur'ani tukufu, aliyeandika Qur'ani takatifu nani? Na je, kuna andiko lolote ndani ya Qur'ani linalosema hii Qur'ani ni takatifu? Kama halipo, aliyeweka nani na kwa idhini ya nani?
Mwenyekiti, hilo ndio swali letu la nyongeza. Nafikiri liko pale pale tu.
Nafikiri swali letu liko pale pale. Aistahili mtu mmoja katika wahadhiri wetu Ustadh Isa, nenda kajibu swali lile. Sawa.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uzuri wa bahati, Qur'ani ina lugha mama, lugha yake ya asli iko pale pale. Ametoa Qur'ani 85:21. Ukisoma kwa lugha ya Qur'ani inasema Qur'anun majidu, sio Qur'anul Hakim, Qur'anun majidu. Ndio maana Mungu akafasiri Qur'ani taka, Qur'ani tukufu. Huku nje imeandikwa Al-Qur'anul Hakimu. Hebu angalia maneno haya mawili, Al-Hakimu, Al-Majidu.
Sasa swali linakuja kama ifuatavyo. Yeremia 4:10, haraka haraka. Yeremia 4:10.
Bwana Mungu, mbona umewadanganya sana watu hawa mkisema upanga hautaingia Yerusalemu?
Hapo hapo swali linakuja kama ifuatavyo. Tumeambiwa ni kitabu kipi cha Mungu wa kweli? Kitabu chenyewe kinasema Mungu wenu ni muongo. Swali linakuja, maneno haya yanasema Mungu wenu ni muongo, kadanganya, ni ya ukweli au maandishi kweli kimechafuliwa kitabu hicho? Maneno yaliyosema Mungu wenu ni muongo ni ya ukweli au maandishi ndio kamsingizia Mungu uongo? Jibu swali.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu apewe sifa. Wakati akienda kujibu hilo swali, mada ya kesho, wakati akienda kujibu hilo swali, mada ya kesho itahusu
Itahusu sawa. Mada ya kesho inahusu je, Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima? Hii waliichagua Waislamu. Hiyo ndio mada ya kesho, inahusu je, Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima? Kesho. Haya, Ernesti Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua mwalimu aliyekuja hapa, kuna swali lililotolewa hapo, lakini karatasi, hebu naomba usirudie ile 52:2 Qurani kwanza.
52 Qur'an.
Maana swali limeulizwa upande wetu dogo nyanya, dakika sekunde 5 tu limeisha. Twende.
Na kwa kitabu kilichoandikwa kila anayotaka Mwenyezi Mungu yaandike,
Naam, na kwa kitabu kilichoandikwa kila anayohitaji Mwenyezi Mungu.
Kilichoandikwa katika karatasi iliyo safi na kikakunjuliwa. No, samahani.
Umekosea.
Kilichoandikwa katika karatasi ya ngozi.
Unaona ni karatasi ya ngozi. Wakristo haleluya. Wakristo haleluya. Kama niwaulize,
Hii Qurani ni karatasi ngozi.
Usiwaulize watu. Nasema hivi, Qurani iliyoko hapa sio ya ngozi. Hii sio ya ngozi. Tunataka mtuletee Qurani ya ngozi. Ya ngozi iko wapi? Ya ngozi ndio inatakiwa. Swali lake la msingi. Ana swali lake la msingi. Swali lake la msingi. Haya, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila mmoja asimame hapo alipo, kila mmoja asimame hapo alipo.